Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imeweza kutrendi siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii ni habari ambayo inamhusisha msanii Gigy Money. Ebana we, ndoa yake inavyosemekana imeweza kuvunjika, yani Gigy Money pamoja na mwanaume wake Lickton. Hawa watu kuna mgogoro mzito ambao unaendelea katika ndoa yao. Sasa tunajiuliza mbona ndoa yao imedumu mwezi mmoja tu tayari vimbwanga vimeanza kuonekana huku kwenye mitandao ya kijamii. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Ni kwa nini Gigy Money ameshindwa kumtunza mume wake? Kwa nini Gigy Money ameshindwa kudumu katika ndoa? Maneno yalizungumzwa mengi sana kipindi ambacho Gigy aliweza kuolewa na kufunga ndoa na Lickton, na watu wengi sana wakiwa wanadai huyu kijana ambaye amemuoa Gigy Money atakuja kujutia hapo mbeleni. Sasa hivi ni kama vile Lickton anajutia sana maamuzi ya kumuoa Gigy Money, kwa sababu Gigy amebadilika kwa asilimia kubwa sana, lakini sio tu kubadilika, tunaweza kusema Gigy Money ni tabia yake. Gigy Money ameshazoea sana kula starehe, ameshazoea kwenda kwenye kumbi za starehe kama hivi maklabu, jambo ambalo Gigy anakuambia kukaa weekend nyumbani ni jambo ambalo yeye hajalizoea na hawezi kabisa kulizoea. Sasa jambo hilo limepelekea mume wake Lickton kushindwa kabisa kuendelea kumvumilia Gigy Money kwa zile tabia zake ambazo amekuwa akizionyesha. Licha ya kwamba mume wa Gigy Money ni msanii, lakini ni msanii ambaye aliyepoa. Yeye hapendi sana mambo ya klabu, hapendi sana mambo ya sherehe, ni mtu ambaye anapenda sana kujifungia ndani. In case akitoka labda ameenda kufanya show amerudi basi. Lakini Gigy Money yeye kila weekend lazima aende klabu, lazima aende kuenjoy na marafiki. Jambo hilo limepelekea Lickton kushindwa kabisa kumvumilia Gigy Money. Mara nyingi sana Lickton amekuwa ni mtu ambaye anashinda nyumbani peke yake. Gigy Money hatulii nyumbani, unaambiwa katika ndoa yake hata ile fungate basi ambayo ilikuwa ni fungate, Gigy Money alikuwa hatulii ndani. Yani akikaa na mume wake mpaka jioni lazima tu atatoka, ataenda kurefresh. Mambo kama hayo ndiyo Gigy Money anayeweza. Sasa siku leo bana, Gigy Money ameweza kuruka live katika akaunti ya TikTok akiwa anazungumza kwa uchungu mkubwa, akiwa anadai kwamba alikuwa anasikia tu kwamba ndoa ni ngumu, ndoa ni ngumu, lakini yeye hajawahi kuingia katika ndoa na hiyo ndo mara yake ya kwanza kuingia katika ndoa. Sasa anashangaa kuona kweli kumbe ndoa ni ngumu, na anakuambia ndoa ugumu wake unakuja pale ambapo wewe unataka uhuru lakini mwanaume wako hataki kukupatia uhuru. Gigy Money anakuambia ugumu wake ameuona hapo. Yeye anatamani sana kuishi kwa uhuru, lakini ndo kama hivi mume wake anamlinda, anamchunga, mara nyingi sana anampa amri, usifanye hivi, usifanye vile, jambo ambalo yeye Gigy kwa upande wake anaona ni jambo gumu sana, na kudai kwamba anaona kabisa maisha ya ndoa yameshamshinda. Hivyo basi hata mume wake akimpatia talaka anakuambia atasaini haraka haraka, kwa sababu ameshaona ni kwa namna gani ndoa imekuwa kwa namna yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.